Naitwa Kagikuyu Godha kugodha, na tutaishi kugodha Ruto mpaka Ainzag azege azege Sugoi.
Watu wa Kenya watasikia.
Na ninataka niseme hii mambo ya Riggy G kuambia nani atampeleka ndonyo,
Ndonyo kumuuza, yani ndonyo ni yani kumuuza.
hii kitu yenye tunasema Riggy G, Riggy G, kitu yenye unasema utapeleka Zakayo nini ndonyo, mnafai muende mkiwa wote Mbwigze, mnafai muende mkiwa nyinyi wote Mbwigze hiyo ndonyo, because nyinyi ndio mlileta hii mambo zenye zinaendelea hii Kenya.
Tamreka ndonyo. Yani kumuuza.
Nyinyi wote ndio mliingia kwa ile deko na mnafai muende wote ndenyo mkiwa hivyo. Hakuna ati story zingine za kubonga.
Kwanza wewe ni Mkikuyu, mnyang'anya Raila kura miaka mingi hapa.
Hiyo ndio kitu yenye tunafai tunaongea. Venye uliambiwa uzege ukienda Sugoi au ukienda nini Mara wa Nyeri huko, the same way na huyu mwenzako na yeye azege. Na kama sio hivyo, nyinyi wote mnaenda hiyo ndonyo.
Nani? Nataka hapo nani sasa nani? Bibi yako nataka nani?
Juu ile life yote hakuna haja tuishi tukiongelea wanasiasa.
Gachagua ama
Hao wanasiasa wote tutaishi kuongea na tutachoka. Leo nitakuja niongelee huyu,
ni haina agenda.
Apod.
leo nitakuja niongelee Riggy G, kesho nikuje niongee Zakayo.
Dogan malo.
Hakuna kitu yoyote hao Zakayo watakuja wanipatie juu ya meza yangu.
Ndio.
Hakuna mtu mwenye atakuja aniwekee kiroma.
Bana matanga
Na ndio unasikia nasema wote waende hiyo ndonyo, because hao ndio watu wenye wanakuja wanatuua.
maro.
Lakini sio Raila.
Hello.
Usiongee kuhusu Raila hapo.
Mimi mwenyewe nafungiwa nyumba, mimi nafungiwa nyumba, lakini nitakuja hapa niongelee mtu yoyote mwenye hata inisaidia.
Bado niko kwa mkutano sijamaliza. Mi niko kwa mkutano ya kisiasa hata saa hii. Si unasikia bado niko kwa kelele.
Mimi mtu mwenye anaweza nisaidia ni Mkenya mwenzangu penye yako nje.
Wacha tu nitakupigia nikishapata nafasi. Nitakupigia.
Na ndio nasema mtu yoyote mwenye atatokea aseme mambo ya ndonyo, wote washikanishwe, hizo kunguni zote zipelekwe huko.
Nitakutumia baba, kaa tu mpole, naenda kukutumia. Kaa tu mpole, naenda kukutumia please.
Juu mimi hata hakuna mtu yoyote naona kuna faida kwetu sahi kama Wakenya.
Nakutumia leo, nakutumia leo.
Nobody anatuletea faida yoyote. Juu ukiangalia wanasiasa wanakujanga wanatubeba vidogo vidogo hapa, akupatia mkuchu tu ya Roas ama ya Wanchweza, hiyo ndio kitu yenye atakuja akujenge.
Matinde kuma walo. Bana no tera gang'wech to ot nigi deposit.
Kesho yake hakuna kitu yenye atataka kujua venye unapitia. Kama Ruto yeye mwenyewe, hata leo ndamuita tu jina yake. Ruto yeye mwenyewe alikuja kwa meza akachocha mraia, akawaambia ndawafanyia bottom up, nitaangalia mama mboga, ndafanya nini. Akaenda akadanganya watu wa kanisa kwa kila kitu, mraia ndio imebaki katikati. Ndugu, tuangalianeni kama mandugu. Hakuna place imefika tukuwa tunaheshimu hao wanasiasa. Leo tutakuja tupige hapa tuseme na nini mtu mzuri ati ni mweupe kama pamba. In fact of all, hakuna kitu yenye atatusaidia nayo tukisema ni mweupe kama pamba. Huyu Ruto ni lazima azege, juu hakuna kitu yote atatusaidia nayo juu ya meza. Saizi ni high time kama Wakenya tumefika, tujue tumeerevuka kama Wakenya, tujue ni nani tunafai kuchagua. Hizi kunguni zote zinajitokeza ziende. Hawa. Hizi kunguni zote wachaneni Kalonzo akina nani, hakuna mtu yoyote atatusaidia. Wachana waende, kuna malaika Mungu ataleta.
Si malaika ni Raila.
Hakuna, hatutaki sijui Raila nani. Nimesema wanasiasa wote, hizi kunguni zote za kitambo zote ziende.
Na Mungu akileta Raila, Mungu akileta Raila,
Unaona, hizi kunguni zote ziende, hakuna mtu yoyote atatusaidia.
Mungu akileta Raila, jibu hiyo.
Yeye hata hakuna kitu yenye atatusaidia nayo.
Mungu akimleta
Mimi nimesema mtu yoyote ule wa kitambo hakuna kitu yenye atatusaidia nayo.
na si Ruto, Mungu ndiye ameleta.
Mimi nasema kuna mtu labda ako pahali God amecreate.
Watu wanatupimaga akili hawa.
Kuna mtu tu ako pahali God amecreate tu kwa kona. Kuna pahali God amecreate mtu, na huyo mtu ndio tunafai tunasikiza, tunagodha juu God ndio ako pale juu ya meza. God ndio tutapiga tu magoti atuondolee hizi kunguni zote. Hizi kunguni zote ziende hiyo ndonyo, juu hakuna kitu yoyote zinatusaidia nayo. Juu mimi nawaambia life ni hard, life ni hard, na ni hizi kunguni ziko hapo.
Mjoko, kawuono in gi deal mar ng'a? Wagone ng'ano piny.
Mnaona hizi kunguni ziko hapa, hizi zote ndio zinatupatia life
Mjoko biare.
Summarize, summarize.
ngumu. Hao ndio wanatupatia life ikuwe ngumu, na nasema nitoka Gikuyu godha tena
Unajirudia.
Ne Mjoko, Mjoko.
mpaka Ruto azege na tunago.
Mambo ya 2027 eti Ruto kama Wakamba wanaesana na yeye. Kwanza kabisa mimi kama Kisii jana nilisema msimamo yangu mwaka huu na mambo mapya, Ruto tawe.
Makofi Lwedo. Ukimaliza ukuje.
Sisi kama Kisii,
Yes.
mimi nikiwa wa kwanza, mambo ya William Samoei Ruto tunamalizana nayo 2027. Sasa wacha niwapee lineup. Mtu ambaye atapeleka William Samoei Ruto nyumbani
Ni Kalonzo na Matiang'i.
ni mmoja ambaye anaitwa Dr. Matiang'i. Sasa mimi nataka niwaambie hivi, na naongea bila uoga. Wewe kama uko na president wako, kuja na yeye 2027 tukunyoroshe. Raundi hii mambo ni mawili. Ndugu zangu Wajaluo, ndugu zangu Waluhya, ndugu zangu Kikuyu, saa hii imefika wakati lazima tung'ang'ane tuchukue uongozi. Kwa sababu gani? Uongozi tunaleta Nyanza, na uongozi tunaleta Nyanza kwa Mheshimiwa Dr. Matiang'i, na Dr. Matiang'i ndio peke yake dawa ya Ruto Kenya hii. Unajua Bwana Spika, kuna kitu moja nafaa tuelewe, na hii tabia mimi naambia ndugu zangu for free Wajaluo, msione Ruto ameshikana na Raila muone mumemea pembe bwana. Wacha tuwaambie hivi ndugu zetu Wajaluo, raundi hii si tafadhali, lazima msapoti Matiang'i, mupende msipende. Na kama sikiza niwaambie, order, mimi ndio niko ground naongea. Ndugu zangu, kama amuta support Matiang'i, option ni mbili. Ya kwanza, muame Nyanza. Ya pili, sikiza niwaambie ya pili, option ya pili, kama amuta support Matiang'i, chakula ya Kisii hamutakula. Sasa sikiza tuwapange. Saa hii Kenya hii mahali imefikia, dawa ya Kenya ni Dr. Matiang'i. Vijana wenzangu mko hapa, jipange, kura yetu yote ni kwa Dr. Matiang'i. Sisi 2027 tunapeleka William Samoei Ruto nyumbani. Na sasa order tu, sisi bwana, sisi ndio tunawalisha hapa na mnapiga kelele hapa. Sasa wacha nimalize nikisema hivi. Hivi karibuni Chief Campaigner wa Dr. Matiang'i anakuja hapa Jacaranda, na hapa ndio tunaanza kupanga mambo yetu. So leo tumetangaza msimamo 2027 Matiang'i for president. Na kama hutaki utahama Kenya, uende nchi yako. Thank you very much.
Haya, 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 haya.